Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zuchu. Juma Lokole bwana, tunafahamu Zuchu, by the way, jana ilikuwa ni siku ya Idi. So kulikuwa na mambo mbalimbali ambayo yaliendelea. Na hapa bwana Juma Lokole ameweza kupost hapa video za Zuchu, mtoko wake siku ya Idi. Alikuwa amependeza by the way, mtoto wa watu amewaka kwelikweli. Anaagiza tunaomba funguo ya Range Rover. Nataka niende sehemu bwana, nataka niende kwa Chibu. Tukafanye yetu huko. Naona bwana amependeza kweli kweli, amewaka kweli kweli siku ya jana. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo video, alafu naona hapa pia Zuchu ameweza kumjibu Juma Lokole. Ya, maoni ya watu pia hapa ni mengi, wengi wanamsifia amependeza na nini. Watu wanamwambia usinyoe tena nywele zako Zuchu. Pia akaja akasema kwamba hivyo nataka kuniambia Mondi kazama kweli hapa. Haya bwana, mimi nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu tusome kitu gani ambacho kakiandika Juma Lokole. Zuchu pia kaja kamjibu hapa. Yani mambo ni mazuri. Tuangalie jamani hapo video. So
Naombeni funguo ya renji. Naomba funguo. Naombeni funguo ya renji. Naomba funguo. Penzi.
kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kwamba nakupenda sana msanii wangu wa muda wote Zuchu. Nakupenda sana msanii wangu wa muda wote Zuchu. Zuchu akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwekea emoji za love. Akamwekea emoji ya love, kumaanisha mimi nakupenda pia sana Juma wangu Juma Lokole. Haya bwana. Lakini baada ya pale yeye akaja akasema kwamba kwa hiyo umeamua umsamehe Fantana hivi hivi. Anasema nikupeleke kwa mganga wangu Ludewa ili uweze kumroga ama umeshaachana naye. So hapa anasema kwamba kwa umeamua kumsamehe Fantana hivi hivi au nikupeleke kwa mganga wangu. Kwa sababu kwamba Zuchu eti naomba funguo za Range. Kwa nini usiseme tu naomba funguo za gari? Yeye akaja akasema kwamba namna alivyoitamka hiyo Range, okay. Haina Kiswahili dia, it's rates. Anasema correct spelling. Mwingine pia akaja akasema jipost bila kutumia filter tuone maajabu. Yeye akaja akasema kwamba una makasiriko umesikia wapi? Akaja akasema makasiriko unayajua wewe, unayajua wewe. Hebu endelea kupiga picha mwenye kwenye milima huko. Do. Kwa sababu kwamba sema nikilewaga naona Zuchu na Diamond Platnumz kama wanaendana. Huyu akaja akasema pia kwamba tafuta pesa wewe, uachane na uchawa. Utakuja ku haya bwana. Mwingine akaja akasema ila Kazuchu kazuri jamani, mimi nakapenda kweli kweli. Kwa sababu kwamba nguvu ya iPhone shogangu, wala usijidanganye. Anasema tunamjua nje ndani, hana uzuri wowote. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tuliza komo wewe, unamjua nje ndani, wewe ni mume wake. Roho mbaya tu na pua yako kama skisketi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba acha wivu wewe na wenzako. Mimi sidhani kama unaumizwa na yeye, bali unaumizwa kwa Zuchu kuwa na hela kupitia wewe. Wewe kuwa na bwana mwenye pesa kupitia bwana wako. Anasema zoea tu mai wangu, au kunywa antibiotiki upone. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, tuliza. Anasema Zuchu ni mzuri bwana, alafu anajikubali, hana wowowo na havai kigodoro. Au unataka Zuchu aende Uturuki ni? Kwa sababu kwamba wewe dada una wivu sana na wa hatari. Sasa wewe hapo una uzuri gani wa kusema eti tunamjua nje ndani? Kwa Kwa kwamba kwani ungesema ufunguo wa gari nyeusi ungepungukiwa na nini Zuchu? Yeye akaja akasema anataka tu nisilale vizuri huyu. Yeye akaja akasema kwamba na kwani alivyosema naomba funguo ya range wewe umepungukiwa na nini? Yeye akaja akasema sio vizuri, sio mzuri, ni makeup tu na hela za Diamond Platnumz ila hana asili ya uzuri, tunamjua vizuri Zuchu. Yeye akaja akasema hana tofauti na wewe japo yeye kakuzidi kidogo. Yeye akaja akasema wewe hebu ondoa ujinga bwana hapa. Sasa wewe kwa uzuri gani uliokuwa nao eti tunamjua vizuri? Yeye akaja akasema hela za Diamond Platnumz kwani zinafanya kwamba hela za Diamond Platnumz kwani Zuchu hafanyi kazi. Kwa sababu kwamba unapojaribu kukosoa jiangalie na wewe kwanza umekamilika kiasi gani. Wewe dada mtoto wa mwanamke mwenzio, kamwe usijerudia kauli hiyo. Aliyeumba au aumbui, anasema kwamba aliyeumba haumbui, tafuta hela wache makasiriko. Mwingine pia akaja akasema uzuri upo chini jamani. Kwa sababu kwamba hivyo ukijiangalia kwa kioo kabla hujaandika, hivyo umejiangalia kwa kioo kabla ya kuandika hii comment. Kwa sababu kwamba Mungu hajaumba mtu mbaya, alafu Diamond Platnumz hajaumba hela. Kwa sababu kwamba eti alafu akaweka kabisa na mikono juu. Do, hakuna lolote, ni wivu tu. Wivu wa kuona kwa nini yeye sio sawa na wewe. Kwa nini ana visenti sio sawa na wewe. Kwa nini bwana yake ana vihela sio sawa na wako. Roho yako ya kwa nini isije kukuua dada, kunywa Panadol kupunguza maumivu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema nauza korosho, okay. Kwa sababu kwamba kule Iringa tungesema ikitisa. Kwani kusema funguo ya gari ya range fulani, kwamba kwani kusema funguo ya gari ya rangi fulani hao chawa wasingeelewa. Yakaja akasema kwamba bora yeye, nahisi wewe hata ukifanya makeup bado unaonekana ni mbaya tu. Anasema maybe ufanye backup na sio makeup. Mwingine pia akaja akasema huyu binti jamani, mimi nampenda lakini ila ana nyodo kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni supportini jamani, natia huruma, mashavu yamenishuka, nimepururuka. Anasema nitadedi jamani, nishaanza kuongea mwenyewe kama chizi. Nina watoto jamani, baba yao napambana, wakikuwa waanze kuimba nani kama mama. Au mnataka niwe mwizi nichomwe moto jamani? Nauza magari bei kuanzia milioni 1,800,000 hadi milioni 2. Kama anauza na kama unauza gari lako naomba unicheki. Haya bwana. Anauza gari moja kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.